Wa kulia wa nyuma tatu, chapa tatu kwenda juu, nyuma kushoto
Jeshi la polisi mkoani Manyara linaendelea kuwasaka waliohusika na kifo cha mfugaji ambaye aliuawa na kunyang'anywa mifugo 88.
pinde na alama ya upinde, lakini mbili, si ndivyo?
Mfugaji huyo mkazi wa kijiji cha Endagurda, kata ya Eshkesh, wilayani Mbulu mkoani Manyara, Anthony Dagota mwenye umri wa miaka 51 aliuawa kisha kuibiwa mifugo 88.
Ndio ukweli au sio? Kama nimesema
Kamanda wa polisi mkoani Manyara George Katabazi akizungumza na wanakijiji hao ameahidi kuwa jeshi hilo litahakikisha watuhumiwa wanakamatwa. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
kuwepo hapo kwa muda na nyinyi. Kwa hiyo mtu aje moja moja niambie taarifa yoyote alionayo, hata kama asiposema sasa hivi, lakini atuambie. Ndio maana ya kuwepo hapo, ili tuweze kuwafuatilia hao wahusika. Wakati wa ufuatiliaji wa wahusika, tusichukue sheria mikononi kwamba tunaweza kuwakamata, lakini tuwakamate katika ukamataji salama, sio tunawakamata tunawaua. Hapana. Kuja kuwapa pole, tuonana na ndugu, basi angalau hata tuwape kaubani kidogo. Nisaidie, sio kidogo kikubwa, lakini angalau hata kidogo pata hata maji hata nini. Inasikitisha, sio kwamba tunawalipa, lakini angalau kuonesha kwamba na sisi tupo pamoja na nyinyi.
Kulikuwa na chombo kinaitwa darubini cha kuangalia. Hiyo darubini ya kuangalia haina uwezo wa kuangalia mifugo yetu wakati ikichukuliwa.